Mchezo wenye maneno mengi lakini mmefanikiwa kupata ushindi. Pengine unazungumza nini baada ya matokeo haya?
Si kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mchezo salama bila kupata majeraha. Hakuna mchezaji ambaye hatokuwepo kwenye mchezo unaofuatia. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa pamoja, lakini kupata alama tatu. Unajua alama tatu hizi ni sawa na alama tatu za mchezo wa dabi. Inawezekana kwenye mahesabu ukakwepesha wachezaji leo kutokucheza, alafu ukapoteza mchezo kwa ajili ya kutolea macho mchezo unaofuatia. Alhamdulillah, kubwa ni kwamba pamoja na rotation yote ya kikosi tumepata matokeo mazuri ya goli tatu na clean sheet nzuri. Tunachokiomba kwa wanachama wa Yanga sasa hivi, tutolee macho sana mchezo unaofuatia wa dabi ya Kariakoo. Simba na Yanga ni mchezo ambao kila timu wanaingiza timu uwanjani wakiwa wamejizatiti, watu wanaingia katika kila kona. Kwa hiyo wana Yanga, Simba kweli ni tawi letu kubwa ambalo tunalitegemea kutogea ubingwa. Moja kati ya tawi kubwa ambalo linatogea ubingwa kila msimu ni Simba. Kwa hiyo tunaliomba tawi letu kama kawaida waje uwanjani watogea alama zetu na sisi tuwe mabingwa mwishoni mwa msimu. Zibaki mechi chache ambazo za kumalizia ligi kuu Tanzania Bara, lakini so far leo kwenye kiwango bora Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni kachukua nafasi ya Dickson Job. Ikanga Lombo Jonathan hatukumuona, maswali yalikuwa mengi. Leo kwa mara kwanza tumemwona kwenye pitch na amecheza vizuri sana. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi kwa mashabiki wa Yanga, mchezo ni wa kwetu na Simba wanajua Yanga akiwa mchezo wake kinachotokea. Yaani hapa sisi hatunusi, tunalamba moja kwa moja.
Nalamba.
Yaani hatutaki kujua hii chungu wala hii tamu. Hatuna muda huo.
Godi, lakini mbona maneno haya unaongea kwa mtaratibu sana leo kwa heshima zote? Au mchezaji haitaki nguvu sana kwa yazungumza?
Unajua sisi tunajua focus yetu. Watu walikuwa wanapiga kelele nyingi baada ya kufungwa na Tabora, tumefungwa na Azam, kelele zilikuwa nyingi. Sisi tulikuwa tunajua kwamba ligi ni marathon. Lakini kwa sababu tuna timu bora, itafika muda ambao Yanga atakaa kileleni na watu watakuwa wanafungwa tu. Na watafungwa sana. Hiki kipindi ambacho kimebaki hapa, usitegemee kwamba Yanga kuna mchezo mbeleni atapoteza. Yaani zimebaki mechi chache za kumalizia ligi na sisi tunahitaji ubingwa. Tumepitia mengi magumu katika msimu huu. Huu msimu inawezekana katika misimu mitatu minne tumekuwa mabingwa, lakini hakuna changamoto ambazo tulizipitia kama tulivyopitia msimu huu. Makocha zaidi ya watatu wamesimama kwenye benchi la ufundi kwenye msimu mmoja. Wapinzani wetu walikuwa wanashinda mechi kwa mazingira yasiyokuwa ya kawaida. Walikuwa wanashinda mechi, mechi zinaamuliwa na marefari. Hawakuwa viwango vyao. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tunahitaji kucheza zaidi na kujitoa zaidi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu huwa anamsikiliza na yule ambaye anapambana kwa haki. Yanga tunapambana kwa haki, leo tuko kileleni. Watu wanasema wana vipolo, lakini hata kivicheza hivi vipolo akashinda bado hawatukuti. Lakini pamoja na yote ni kwamba hivyo vipolo vyenyewe uhakika wa kushinda hawana, kwa sababu timu yenyewe hawana. Na watu sasa hivi wanatolea macho. Sasa hivi stori za Dubai tena hakuna, huyo refa kukupelekea mbeleko, na ukibebwa hadharani tunaona dunia nzima. Jana Jemedari sikaona dunia nzima imeona.
Kaona.
Mwamba kaokoa kwa kichwa, Zawadi Mauya, refa kafunika. Wewe unafikiri hayo mambo watu hawayaoni kwamba haya ni mazingira yametengenezwa JKT washinde? Sasa Mungu amefanya yake, wakachomoa, mechi ikaenda sare, kimewakuta nini? Na Simba ndio hivyo hivyo, zile mbeleko walizokuwa wanazitegemea, usitegemee kwamba watakuwa na mafanikio. Zile mbeleko ni za muda mfupi, ligi itaisha hiyo, wataisha nafasi yao ya pili.
Godi, kuna magoli watu walikuwa waisha kalili kuyafungwa, baadhi ya washambuliaji wenu hawayafungi. Tumeona kwa Chama sasa hivi anafunga goli la kichwa, Aziz Ki leo amefanya vile vile. Kuna namna ambavyo mnapeleka somo kwamba kuna kila kitu kinawezekana.
Kwanza hapa ndo ujue namna gani mwalimu mpya anafanya kazi yake vizuri. Huyu mwalimu kuna aina ya magoli ambayo Yanga tulikuwa tuyafungi zaidi ya misimu mitatu, yanafungwa sasa hivi. Kuna pattern ambazo anazitengeneza, baadhi ya wachezaji wakikutana uwanjani unaona ile kapo inaenda vizuri. Sasa hivi kuna collaboration ya Dube na Mzize ambao sasa hivi ukiwaweka kwa pamoja zile goli zao zinafika 10 mpaka 20. Wawili tu sasa hivi wana goli 20 na assist zao zaidi ya 15. Ukienda kuna combination ya Chama na Aziz Ki, au unakuta assist nyingi na magoli yao, yani size ya kati, assist na magoli zinafanana. Hizo ni combination. Lakini kaingia Jonathan, kuna combination naye anatengenezewa wakiwa sambamba na kina Kennedy Musonda. Hapa katikati kuna Khalid Aucho, Kuna Duke Abuya, kuna Mudathir Yahya Abasi, kuna Shua Boy Babu Kaji. Kuna combination pale ikitengenezwa, unaona kuna aina mpira wa kufocus na kufanya pressing, lakini kuna mpira mwingine ambao unaona gusa achia twende kwao, ikiwa inapigwa sana penetration. Yaani ile gusa achia, watu wanapiga mipira kwenye njia za mipira. E bana, mwalimu afanya kazi yake nzuri. Kwa hiyo haya magoli unayoyaona ya kina Chama, ya kina Azizi ambayo walikuwa wafungi miaka yote ambao walikuwepo Tanzania, sasa hivi wanafunga ni kwa sababu ya mwalimu mpya. Huyu mwalimu tunacho kitu cha kufanya kwenye klabu bingwa Afrika.
Na hakuja kwa kuimbwa, na pengine tunaweza tukakiona kile kitu ambacho alikuwa haimbwi, na tunaweza tukakiona kile kitu ambacho alikuwa anakifanya Nasreddine Nabi.
Na mpaka sasa hivi
Rotation, baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tunaona hawapati nafasi wameanza kupata nafasi. Hichi ndio mlichokuwa mnakitarajia nyie?
Yani inawezekana one of the best coach katika nchi yetu ambao amewahi kutokea, akawepo Nasreddine Nabi, akawepo Miguel Gamondi, lakini huyu mwamba aliyeingia atakuja kuandika historia tofauti. Kwa wenye jicho la mpira wakiangalia, wengine washagundua, lakini hawataki kusema kwa sababu kwenye mioyo yao, kwenye uchambuzi wana vilabu vyao, hawataki kumsifu. Unajua sisi tuna mwalimu wa mpira, tuna coach kweli. Wenzetu wanayemkopesha vyombo ambaye anaweza akavaa suti hata kwenye jua kali. Wale ambao si da kule kuna watu wanakopesha vyombo, wanawakopesha vyombo vya waselo wale wanakuja wanakuwa wanakopesha mtaani.
Wanakuja wanakopesha mitaani wale.
Wale wanaweza akavaa suti waha wanaweza akakopesha vyombo, yani avaa suti jua kali saa 7 mchana niko na suti yake.
Mara nyingi walikuwa wanaitwa waha.
Ndio Fadlu Davids. Yani yule ni mkopesha vyombo, yule sio kocha mpira. Ndio maana juzi na Azam anasahau majukumu ya kufundisha wachezaji, anafundisha mashabiki kurukaruka.
Anaanza kuambia watu washangilie.
Yule ni mkopesha vyombo shekhe. Ajui atengeneze pattern gani. Timu inaongoza 2-1. Unacheza na Azam FC, unakosa nidhamu ya kufanya hata mabadiliko ya kuingiza mabeki, kulinda, kuiheshimu Azam.
Labda Halisi Chasambi atafanya alichokifanya kule.
Ladaki mwananchi.
Ni mwananchi.
Kwani ngoja nikwambie, pale kuna wachezaji wetu tunawajua akiwemo Ladack Chasambi.
Anachezea unyamani.
Yuko Chasambi, yuko Kelvin Kijili, wako pale. Au hakika au kuingia kambani dakika 0 tu.
Dakika 0 kambani.
Hiyo kesho kutwa utaona mwenyewe.
Na kuna watu wameumia.
Yuko mwingine ambaye yuko mwingine pale nikikutajia akifunga wanaweza wakalia, ila atafunga kesho kutwa.
Kuna watu wameumia.
Dabi ya Kariakoo kuna mchezaji wa Simba anafunga kwenye wavu wake kesho kutwa tarehe 8.
Oshe Malone.
Sasa unataka kumjua? Tarehe 8 njoo uwanjani. Lakini mimi na uhakika kabisa kuna mchezaji wetu bado hajafunga, yuko kwenye timu ya Simba pale. Atakuwa afunge kwenye goli lake. Wewe mwanangu usisahau kuscore.